Nikuulize, umempigia babako simu ukamwambia hayo madudu ambayo umefanya huko shule, eh? Umemwambia ni mjamzito wewe, ama unataka unakaa tu hapo unakaa unibebeshe mimi iko kitumbo chako, wakati bwana mwenyewe ni mabangi. Mimi nilikutuma uende kwa mabangi, wakati nilikuwa nakwambia Sali, soma shule, soma shule, ulikuwa unisikilize, eh? Sasa hivi umekaa na kitambi, unajidai mpole, umekaa umekuwa mpole, eh? Yaani sasa hivi unaanza kuniambia mama anataka sijui mayai, mama anataka sijui sausage. Unategemea mimi natoa wapi pesa, Sali, eh? Wakati nakwambia usome we mtoto, ulikuwa hutaki kabisa kusoma. Ukienda shuleni una kazi ya kutembea na yule mabangi, ukaacha na shule. Lakini mama, mimi si nimesha kuomba msamaha, mamangu. Sasa baba nimwambie nini? Mimi nitamwambiaje baba kwamba ni mjamzito? Naanzaje kumwambia baba? Labda we ndo umwambie baba, we unaweza kuongea na baba. Mi nikiongea na baba atanitukana na kuniambia na tabia kama za mama yangu. Tabia za mama yako? Yaani mimi naweza nikabeba mimba mimi wakati wa umri wako, wakati nikiwa kama wewe nilisoma, japo ni ngumbaru, japo ni shule zile ambazo unakaa chini ya mti, lakini nilijituma na kujitahidi na kusoma. Lakini wewe nimekupa nafasi, nimekupa nafasi Sali ya kwenda shule, mama yako nikiwa najituma, nikipata chochote nauza, nafanya biashara hii, natoka nafanya ile, nikakwambia naenda shule kasome, ukaenda ukajitandaza, ukatandaza miguu mwanangu, ukatandaza miguu, ukampa mabange, ukampa kila kitu mabange, eh? Sasa hivi ni mjamzito unakaa hapa, yaani unaniwekea uso wa upole. Sali, mimi sidanganyiki na hizo uso, hizo sura za aina hiyo. Nakwambia utaenda kwa baba yako, na huko sijui baba yako ana chumba kimoja, utakaa na baba yako. Na wacha nikwambie, darasa la nne la kipindi hiyo ilikuwa ni sawa sawa na hii mnaita nini? Mnaita kidato cha sita. Darasa la nne tulikuwa na akili, na mimi nilichumbiwa kutoka nyumbani kwetu. Yeah, vigelegele vilipigwa na mahari ikatolewa. Lakini wewe hata mama yako hajui, na shule nimekupeleka ukaiacha hapo, ukaona sasa shule sio ya muhimu tena, ukaamua kuondoka na yale mabange. Hivi yale mabange, yale manywele, ni nini ambacho kilikuvutia kwa yale mabange? Basi hata ungetembea na mwalimu wa shule ningeona hapo mwanangu umeleta kichwa nyumbani, umeenda kutembea na mabange. Umenizalilisha Sali mwanangu, umenizalilisha mama. Lakini mama, mimi nampenda, nampenda hivyo hivyo, japo ni mabange, hajanivutisha bangi, lakini mimi nampenda. Yani nimetokea kumpenda yule kaka na siwezi kumwacha mama yangu, japokuwa nimesha kuomba msamaha. Msaidie atoke, tuje tuanzishe familia yetu mama. Eti umesema nini, eh? Sali, umesema nini? Unataka mama yako nikate titi, nikate titi nione kama utatoboa. Kesho asubuhi utaamka. Unampenda nani? Ni yule mwanaume ambaye nilimkuta pale, hizo nywele kama msumari, mwanaume hajaoga, mwanaume anafurahia chakula cha jela, ndo ambaye unasema unampenda. Sali mwanangu, eh? Zile hela zangu zote ambazo nilipoteza kule shule, ni nani ambaye atakuja kunipa? Ni aka katoto ambapo umebeba huku tumboni, kwa sababu aka katoto ni matatizo mengine. We una kazi, we umesoma, we yani hauna chochote, una biashara gani? Kama hako katoto mimi sitokuja kukalea. Nakwambia na lazima leo niende kwa baba yako. Nimekaa, nimewaza, nimefikiria, lazima niende kwa baba yako nikamwambia baba yako na yeye ajue namna ya kubeba mzigo. Kama ambavyo alinipatia mimba yako, ndivyo ambavyo atabeba mzigo wako. Lakini mama, kwani wewe ulivyokuwa unamchagua baba, nani alikusaidia kuchagua? Si kila mtu anakuwa anaolewa na mtu ambaye anampenda. Mbona mama yangu unakuwa unanifanyia hivyo, eh? Mama, kwani mimi nimekukosea wapi? Mimi si mtoto wako? Mimi si Sali wako? Kila siku waga unasema mimi ni Sali wako. Utanipa magonjwa ya moyo. Unataka kuniua mwanangu, unataka kuniua mimi. Nilikuleta huku duniani sio kwa ajili ya kuniua, ni kwa ajili ya kunifurahisha na urudishe zile pesa zangu zote ambazo nimetumia wakati namchagua baba yako. Wewe unamwona baba yako ni pande la mtu, eh? Baba yako mzee wa miraba minne. Wakati namchagua niliangalia sura, niliangalia akili. Ni japo ndio baba yako aliniacha, lakini mimi niliangalia vitu vingi kwa baba yako. Sali, Sali mwanangu, eh?
Yaani yule ndo mwanaume ambaye umechagua sasa ni wa maisha yako. Sasa mkakae gerezani wewe na yeye, hiyo miaka 30 iishie pale gerezani mkiwa wewe na yeye, kama kweli unampenda. Sali, wacha nikwambie mama. Mama, wakati mimi naolewa na baba yako, baba yako alinikuta ni bikra. Mm? Lakini wewe mwanangu, he, Sali, sijui niongee lugha gani.
We mwanamke, unaniitia nini? Unaniitia nini we mwanamke? Si nimeshakuacha? Mbona unakuwa una kazi ya kunisumbua sumbua? Ama tena unataka mimi nikurudie? Na muda wa kukurudia, wacha nikwambie, mimi sina, sina kabisa, sina.
Wacha nikuambie, mm? Mimi mwenyewe sina muda wa kukurudia, umesikia? Mimi hapa ni binti mzuri, japo ndio umenifubaza, umenipiga watoto wawili, ukanichakaza, lakini bado nadai. Niangalie mimi, hebu niangalie vizuri. Nimekuja hapa kwa ajili ya yule binti yako. Binti yako ni mjamzito, umesikia? Wale watoto pia ni wa kwako. Kwa hiyo mimi nimekuambia huyo binti yako atakuja kukaa na wewe, kwa sababu hiyo akili ya yule binti yako inaendana na wewe. Ameacha shule, amekimbilia kwenda kuolewa na mabange.
Kwa hiyo mtoto umeshaharibika, ndo umeona sasa uniletee, uniletee mimi. Nimesema sipeleki mahali mtoto wa mtu. Kama ana mimba kalea, mpeleke kwa mabange, mabange amlee. Lakini mimi unafikiri mimi naweza nikalea mtu mzima ambaye ameshajua wanaume? Unataka mimi nimpeleke wapi? Sikiliza nikwambie, ndo maana nilisema nimeoa mwanamke ambaye akili yake haiko sawa na watoto watakuwa akili hawako sawa. Si unaona yule wa kiume amefanana na wewe, huyu wa kike ameenda kubeba mimba kama wewe ulivyobebaga wakati ukiwa mdogo. Wesi uliniona tu napita zangu barabarani na uweupe ambao niko nao, ukanikimbilia, yani ukaning'ang'ania hadi nikakupatia mimba wewe. Unafikiri mimi nilikupenda?
Yaani we mwanaume umesema nini? Umesema nini? Umesema nini? Unajua naweza nikakurarua, nikakurarua, nikang'ata hilo pua na lilivyokuwa likubwa nikatema huko, na mtu yoyote asiniambie chochote. Unasema mimi nilipata mimba nikiwa mdogo, wakati nilipokuja kwako ulinitetemekea, ukaniona ni wa chocolate chocolate chocolate. Baba, haujawahi kuona mwanamke kama mimi mm? Nilivyokuwa mrembo, nilivyokuwa na shepu, nikipita yani nikibinda kibinda kibinda, yani wewe ukazuzuka eh? Ukanipatia mimba mm? Wakati wewe nilipokupa ile keki yangu nilikuuliza maswali mm? Ulipokuwa na hiyo miguu yako umetaandaza miguu mipana kama sijui kitu gani, nilikuuliza kwa nini miguu ni mipana mm? Nilikukubali na mapungufu yako, japo tulishindwana, lakini huwezi kuniambia mimi hivyo, we mwanaume.
Alafu we mwanamke, wacha kunirukia, unanirushia vumbi na haito tumate tunavyonuka. Sijui umeshakula ugoro, sijui sasa hivi umeanza kula. Wacha mi niende. Unajua mimi nina kidamu kichanga kichanga kinanisubiri, yaani huu uzee wangu napata vitoto vidogo. Wewe sasa hivi nenda kamlee, na sasa hivi unaitwa mjukuu, mi bado babu kijana. Wacha niende.
Wewe unanitia nini? Unanitia nini wewe? Mbona unakuwa msumbufu? Hebu kakalishe matako kule. Unaita nini? Wewe unachojua tu ni kuwapa watoto wa watu mimba. Yule mtoto sasa hivi si angekuwa shuleni huko anasoma. Una kazi ya kujaza watoto wa watu mimba, alafu umekaa hapo unaita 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 nini? Hebu Saidi, usiniuzi. Nakwambia na leo nitasema wasikupe chakula, nione hapa ndani utakaaje.
Afande, kwani mina neno? Nataka stimu afande, yani nimekaa huku ndani afande, yani nasikia dorodoro, sielewi afande, utakuja kuniua. Yani maini yanicheza afande, yani ingekuwa ni wewe alafu shazoea stimu alafu na yale madawa ya kujidunga afande, ungeelewa mi nasema nini afande. Saidi mimi nakufa, Saidi mimi nansolota, utumbo wa nsolota. Alafu afande, mi tayari shati ya vitu vyangu kwenye sinki vinanuka afande, nitoe basi nje msafishe.
Saidi, nimekwambia Saidi, usinichezee. Umesikia Saidi? Nenda utakaa na hayo mavi huko, kama ulivyoweka mikimba ndivyo utakavyokaa huko. Nataka na utalala huko wiki nzima mpaka upate magonjwa. Na safisha nani asafisha? Unataka bangi? Bangi ni kirungu. Pumbavu mkubwa wewe.
Afande, lakini yule mtoto alitaka mwenyewe akaja geto. Sami afande, ningefanyaje? Na unaona mwanaume mwenyewe rijali, vitu vinakimbia. Sasa mi ningefanyaje afande? Mi nikaamua tu, sikujua kumbe mambo yameharibika afande.